Na sasa tukiutazame mzozo kati ya Urusi na Ukraini ambapo afisa mmoja mwandamizi wa Ukraini amesema Urusi inajiandaa kwa mojawapo ya mapambano makali katika eneo la kimkakati la Kherson lililoko kusini mwa Ukraine. Haya yanafanyika wakati ambapo Urusi inajiandaa kutetea mji mkubwa ulio chini ya udhibiti wake nchini Ukraine. Mengi zaidi anasimulia Jacob Safari katika ripoti ifuatayo.
Majeshi ya Urusi katika wiki za hivi karibuni wamesukumwa nyuma na mashambulizi ya Ukraine na wako katika hatari ya kunaswa katika ukingo wa magharibi wa mto Dnipro, eneo ambalo ndilo makao makuu ya jimbo la Kherson ambalo limekuwa likidhibitiwa na Urusi tangu siku za mwanzo za uvamizi wa Ukraine miezi 8 iliyopita. Maafisa wa mamlaka iliyowekwa na Urusi nchini humo wamekuwa wakiwataka wakazi wa eneo hilo kukimbilia ukingo wa mashariki wa mto Dnipro, ila mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Oleksiy Arestovich, amesema hakuna dalili za majeshi ya Urusi yenyewe kujiandaa kuuacha mji huo. Rais Zelensky amerudia kutoa ahadi yake ya kulirudisha katika udhibiti wa Ukraine eneo la Kherson, na iwapo hilo litafanyika, basi itakuwa ni pigo kubwa mno kwa Rais Vladimir Putin wa Urusi.
Дякую всім, хто допомагає нам боротися за свободу. Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради нашої перемоги.
Nawashukuru wote wanaotusaidia kupigania uhuru. Namshukuru kila mmoja anayepigania ushindi wetu.
Дякую всім нашим воїнам, які зараз утримують позиції, знищують окупантів і дають Україні найголовніше відчуття
Nawashukuru wanajeshi wetu wote ambao kwa sasa wanapambana na waliokalia ardhi yetu kimabavu na kuipa Ukraine kilicho muhimu kwake, ambacho ni amani katika mustakabali wetu.
впевненості в нашому майбутньому. Слава Україні!
Wakati huo huo, Urusi imeishitaki Ukraine kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikisema inajiandaa kutumia bomu la nyuklia, ila Ukraine inasema inahofia kwamba madai hayo ni ishara kwamba Urusi hasa ndiyo inayojiandaa kutumia mabomu hayo katika operesheni yake. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Urusi itakuwa inafanya kosa kubwa iwapo itatumia bomu la nyuklia katika mashambulizi yake inayoyafanya. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaongoza viongozi wa dini tofauti duniani katika wito wa kuwataka wanasiasa kuzuia kitisho cha matumizi ya silaha za nyuklia katika vita vya Ukraine. Wakati hayo yakiarifiwa, halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imezitaka nchi na makampuni katika umoja huo kuchangisha fedha na vifaa ili kuisaidia sekta ya nishati nchini Ukraine ambayo zaidi ya thuluthi moja imeharibiwa na maroketi yaliyorushwa na Urusi.